Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumza tena juu ya vita. Tunazungumzia juu ya vita na wala hatuzungumzii juu ya vita kwamba tunavipenda. Hapana, hatuvipendi vita, tunapenda amani, tunapenda amani. Lakini mabedui, watu wabaya, Marekani, Ufaransa na wenzake NATO, hawa wao wako tayari waanzishe vita, vitoe hasara, lakini wao malengo yao ya utajiri basi yafanikiwe. Na hii ndio tunalolihuzunikia. Kwa hivyo tunasema kama ilivyo kawaida, hivi vita vimesimama kati ya Marekani na Russia. Biden na Putin. Biden na Putin. Biden yeye anatumia utajiri wake, anafikiri akitumia utajiri wake kwa sana basi ataitawala dunia. Anafikiri atafanya anavyotaka kutokana na pesa yake. Lakini Putin anatumia akili. Kwa hivyo lazima tuelewe hapa kuna vita baina ya mali na amali, vita baina ya akili na vita baina ya mali. Marekani inajivunia mali, Putin anajivunia akili. Sasa haya mataifa mawili yameingiana sasa. Na huku nyuma tulisema wakati vita hivi bado havijashika nguvu sana, bado vinakwenda kwenda hivyo vikihadahadaa kidogo kidogo. Tulisema kwamba leo nani Biden, yani Marekani inamsaidia Zelensky. Tena yeye huyu ni kama mwakilishi wake, anawakilisha Zelensky. Sio kwamba anapigana kwa niaba ya nchi yake, hapana. Zelensky anapigana kwa niaba ya Marekani. Yeye ni kibaraka wa Marekani na hawezi kuhurumia watu wake mpaka apewe ruhusa na Marekani. Zelensky hivi sasa watu wake wengi wanakufa, washaingia ndani ya vita na nchi yake sasa inachukuliwa kidogo kidogo, lakini hawezi kusema chochote wala hawezi kusema mpaka lile alioambiwa na Marekani. Na tulisema hapa nyuma kwamba vita hivi vitakapokuja vikashika nafasi nzito, pamoja na Marekani kuwa na pesa zake na nguvu nyingi, lakini kwa kuwa Israeli inapigana na Marekani iko pamoja na watu wawili, nchi mbili inapigania huku, inamsaidia Israeli kwa nguvu zake zote na ndiyo mtu wake namba moja, lakini pia Ukraine nayo anaisaidia, ni mwakilishi wake, inawakilisha. Yaani Ukraine leo huyu kiongozi wao amekubali nchi yake iangamia, amekubali nchi yake ipotee, amekubali watu wake wafe, amekubali nchi yake itie ndani ya umaskini, lakini airizishe Marekani. Kwa hivyo huyu ni mwakilishi, anawakilisha. Na tulisema vita hivi vitakavyokuja vikiwa vikubwa sana na vikali sana, basi hapana shaka yoyote Marekani ataiacha mkono, atamwacha mkono Zelensky. Lazima Ukraine ataiacha mkono tu, kwa sababu vitakapokuja vikawa vita vikubwa, yeye atakuwa asaidie upande wa Zelensky Ukraine, na asaidie upande wa Yahudi. Lakini vitakavyokuwa vikubwa zaidi, lazima atashindwa kusaidia sehemu zote. Kwa hivyo lazima itafika wakati Zelensky ataachwa mkono tu, ataachwa mkono tu. Na sasa imeshaonekana. Kwa nini imeonekana? Zelensky alikuwa akipata msaada kutoka Marekani 100% na kila anachotaka akipewa, lakini bado msaada ile wote ulipokuwa ukifika ndani ya nchi yake Ukraine, msaada ile ulikuwa kama hakupeleka, yaani vinapigwa, watu wake wanauliwa. Lakini Marekani kwa kuwa bado sasa inamtaka Zelensky kwa niaba ya kutukuza ile nchi yake, bado Marekani anapeleka tena, anapeleka tena, anapeleka tena. Na Putin ujanja anayetumia, anataka kuitia Marekani ndani ya hasara, aitie katika ufakiri.
Wala yazidu dhalimina ila khasara, aitie ndani ya hasara. Maanake Marekani si anajivunia utajiri, basi inachofanya Russia sasa hivi ni kuiangusha kiuchumi Marekani, kuifanya Marekani iwe nini? Iwe maskini. Na hapa imeshadhihirika sasa, hatua ya kwanza. Leo tunamsikia wazi wazi Zelensky anasema hivi, vyombo vya kimataifa vimlazimishe Putin akae katika meza ya mapatano, akae, vimlazimishe. Yeye alikuwa sema siwezi kukaa, mwanzo alisema siwezi kukaa, siwezi kukaa na Putin, siwezi kukaa. Lakini sasa hivi anaviomba vyombo vya nchi za nje, kwa sababu sasa Marekani imeshapiga hodi katika ufakiri, na inajua Marekani na wazungu wote wanajua kama vitaendelea hivi sasa ubabe wa Marekani utakuwa umemalizika. Kwa sababu gani? Utamalizika kwa sababu ataingia ndani ya umaskini. Kwa hivyo lazima ataamua kujitoa tu. Putin anatumia akili. Kwa hivyo ukitizama sasa katika hivi vita, kilichojitokeza ni kwamba na ameshajua Zelensky ameshajua kwamba hapa hawa watu wangu niliowategemea, nimeitegemea Marekani, nimeitegemea NATO, lakini hawa hawana tena pesa za kunipa mimi. Walikuwa wakimpa 100%. Sasa wameshakata misaada yote, sasa wanatoa takriban kama 30%. Msaada uliokuwa karibuni 70 wote uchafutwa. Sasa Zelensky anapewa 30 katika 100, anapewa 30. Kwa hivyo na sasa ndio vita vimekuwa vikubwa, ndio vimekuwa vikubwa. Bora wakati ule ingepewa 30, sasa akapewa 70. Lakini wakati ule alikuwa akipewa 70, sasa ndio anapewa 30. Hii ina maana Marekani tayari ameshajua kwamba sasa naingia kwenye umaskini, na tayari ina maana ana mfumo wa kujiondosha, ana mfumo wa kujiondosha katika vita hivi. Tumefahamiana. Na sasa alichoanza kukitumiza anakitimiza kwa kuanza kumpoteza huyu Zelensky, anamwachia pole pole ili yeye sasa abakie na nani? Abakie na Wayahudi. Na Wayahudi nao washaingizwa kwenye vita sasa moja kwa moja. Kwa hivyo kama wao walikuwa wana uchumi mkubwa, sasa wanapambana na mataifa nao yenye uchumi mkubwa vile vile, na yeye na Marekani sasa wote wanahodisha katika umaskini. Kwa hivyo Uyahudi nayo vile vile sasa inapigwa, na vile vile sasa inaingia nayo kwenye umaskini. Lakini Zelensky madhali tunasikia kwamba anataka alazimishwe Putin, yani wakae kwenye meza. Basi hii ni maana vita ameshamaliza yeye, hawezi kupigana tena, hawezi kupigana tena. Na hawezi kupigana kwa sababu yeye aliitegemea Marekani, na Marekani sasa inaogopa ufakiri. Hakuna kitu Marekani anaogopa kama ufakiri. Na sasa kwa vita hivi vinaonekana kwamba tayari Marekani sasa zinampeleka katika ufakiri, na ndiyo maana huku sasa anaamua kuondoka polepole. Zelensky sasa ameshajua, tumefahamiana, ameshajua kwamba sasa hapa mimi hawa watu walikuwa wakinipa 100 kwa 100, leo sasa hivi 70 washakata, wanatoa 30, maana yake uwezo wa kunisaidia hana. Kwa hivyo yeye sasa anaomba Russia ikae kwenye meza na yeye, na kama wakikaa na lazima atakubaliana na matashi ya Russia. Sio kama akikaa eti Russia atakubali matashi ya Zelensky. Hapana, Zelensky kwa sababu atakuwa hawezi tena kupigana sasa hivi. Na ndio maana utaona kwamba sasa lishadhihirika moja kwa moja kwamba Marekani sasa inaingia kwenye umaskini, na kwamba hivyo haiwezi kupiganisha nchi zote mbili ikazisaidia. Hii moja tayari inaitoa sasa. Na kila wanavyokaa huko wenyewe katika kupeleka vile vifurushi, sasa wameshafika hatua kwamba sasa vifurushi basi, vifurushi basi. Ndugu zangu, tulisema nyuma kwamba mtu yoyote kwenye vita akakuzidi kwa akili, maarifa ya kivita, akakuzidi kwa zana, basi huwezi tena wewe ukashinda. Madhali umezidiwa kwa maarifa, umezidiwa maarifa maana yake ya kupambana na katika vile vita, na umezidiwa kiakili, basi huwezi tena wewe, na umezidiwa kisilaha, hauwezi tena kupambana. Lililokuwa bora hapo wewe ni kusema sasa basi. Na tukatoa mfano nchi za Afrika na hata Hitler tulisoma mfano wake kwamba alipoona kwamba hapa sasa siwezi kusonga mbele, akasema vita basi, kwa kunusuru watu wake. Zelensky asingekubali.
Lakini mpaka sasa hivi lazima atakubali kwa sababu hana uwezo tena wa kupigana na nchi yake bado inachukuliwa. Na kwa kuwa haya mambo ni ya akili, tunafikiria historia ndio itakuja kuonesha. Historia ndio itakuja kuonesha kwamba haya tunaosema tumepatia au haya tunaosema tumekosea. Historia itakuja kuonesha. Lakini tunabuni kwa sababu Putin ni jamadari, tena jamadari mwenye akili nyingi, sio mtu wa upuuzi puuzi, sio mtu ana uwezo mkubwa wa kufikiria. Tunafikiria hii radio television yetu Bilal Online TV, tunafikiria kwamba hata hii rai ya kwamba eti Zelensky aingie ndani ya Kursk, aingie mule ili ailazimishe Russia kuja kwenye meza ya mapatano. Tunafikiria kutokana na akili za huyu bwana Putin na Warusi namna walivyokuwa wana akili, tunafikiria kwamba hata hii fikra hii ilikuwa ni fikra ya kupandikizwa, sio fikra iliyotoka kwa Marekani, sio fikra iliyotoka kwa Zelensky, lakini fikra iliyotoka tunafikiria baadaye ndio itafahamika ni fikra ya kupandikizwa, yani katika fikra ile ile ya kuizofisha Marekani, kuingiza ndani ya umaskini basi pale ndio ilipokuja fikra ikapandikizwa. Inawezekana ilitoka Urusi halafu ikatambaa tambaa huko wewe mpaka ikaingia Marekani, halafu Marekani kwa kuwa maarifa madogo akasema hii rai safi, hii rai safi. Hatufikirii kwamba eti rai hii eti imetoka moja kwa moja, kwa Zelensky au imetoka moja kwa moja kwa Marekani. Sisi tunafikiria kwamba rai hii ni rai pandikizi iliyopandikizwa na wale mabwana wakaikubali, sasa ndio wakaingia na matokeo yake hivi sasa katika wale ambao askari 20,000 washaanza kumeng'enywa kimoja kidogo kidogo, na Marekani sasa haina vya kufanya. Kwa hivyo sasa Marekani tunahesabu imeshajitoa katika kumsaidia Zelensky. Hapa hakuna uwezekano tena, na Zelensky ameshajua. Lakini sasa balaa hili sasa litasimama kwa Wayahudi. Wao idadi yao ni ndogo, na wao sasa ndio watapigana, na wakati wakipigana na wao vile vile silaha zao zitakuwa zinakwenda, na hawa wenzao nao wanaopambana nao Urusi, Palestina na nani, Iran wote. Lakini sasa ukilinganisha utajiri wa Yahudi, ukilinganisha utajiri wao halafu ukalinganisha utajiri wa hawa wapinzani wao, utamkutia kwamba Myahudi atahesabika kwamba maskini. Kwa hivyo ni maskini anayepigana na mataifa tajiri. Kwa hivyo na yeye vile vile sasa hivi hawa kina Netanyahu kina nani wanapambana, lakini wanahemea katika kumalizika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao sasa wanapiga na wanaua raia, na pengine baadaye huko tunakokwenda na wao vile vile na raia zao watakuwa wanaumizwa. Na ukitizama namna vinavyopigana hivi vita, yani vile vituo vya kijeshi, vituo vya kiupelelezi, vituo ambao vina silaha kubwa za Yahudi ambao wanatarajia kwamba vitawasaidia, vile vituo ndio vinavyopigwa, yale mabomu yao ndio yanayopigwa, yale maskani yao ambayo ya kuendesha vita ndio yanayopigwa, ambayo yale yana thamani kubwa. Kwa hivyo sasa hivi na Yahudi vile vile ameingia ndani ya vita, na yeye vile vile sasa kutokana na anaopigana nao, na yeye ataingia kwenye umaskini. Kwa hivyo yale yale ya Mwenyezi Mungu yanokuja aliyoyasema haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara, na Myahudi sasa anapata hasara vile vile. Kwa hivyo huyu Ukraine tayari kwa upande wa Urusi atakubali, tumefanya na ameshakubali, anataka kukaa pamoja na Yahudi naye hawa na wao vile vile wanachoambiwa waache Gaza, waache nchi za watu. Watakapoona kwamba sasa wameinamiwa na wao wanamalizwa vile vile, na wao vile vile watataka wakae kikao hicho ambacho kitasababisha papatikane amani. Na amani dunia haitokubali mpaka wao wafanye nini? Watoke ndani ya ardhi ya watu. Wazungu sasa hivi wameshajua Ukraine imekwisha, na hawa ambao sisi tunaona tunawatetea na wao watamalizika. Kwa hivyo na wazungu sasa wanajaribu sasa kupiga kelele na wao kuambia kina Netanyahu na wenzake, jamani, simamisheni vita. Zamani walikuwa wakipeleka misaada na nini, hawasemi swala la kusimamisha vita, na wengine wakitoa jeuri wanasema ni haki yao, haki yao Wayahudi haya wanayoyafanya. Lakini sasa hivi na wazungu nao washasema. Kwa hivyo tunasema haizidi yale yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakiwa kwa Palestina na watu wengine kufanya subira, na sisi tulioko huku pembeni kuomba dua. Lakini inavyoonesha hili jambo sasa linaingia katika mkabala wake ambao sasa watapata hasara na Marekani itakuwa nchi maskini, na mwisho wake wakifanya hivi itakuwa maskini kweli, kwa sababu ikitokea hapa vita hivi vitapiganwa ndani ya New York, ndani ya California, ndani na hapo sasa ndio watakapokuwa umedhihiri umaskini juu yao. Kwa haya tunasema wale tuliokuwa mbali tuombe dua kuwaombea Wapalestina, kuwaombea na wenzetu na vile vile tuombe hivi vita, hawa wanaojivunia mali Allah awatie umaskini, iwe sababu dunia ya kupata nini? Amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.